There is no crown without a cross. There is no crown without a cross. Let's go into the Bible in the book of Matthew chapter 16 and verse 21. From that time Jesus began to show his disciples that he must go to Jerusalem and suffer many things from the elders and chief priests and scribes, and be killed and be raised the third day. Then Peter took him aside and began to rebuke him, saying, "Far be it from you, Lord, this shall not happen to you." But he turned and said to Peter, "Get behind me, Satan. You are an offense to me, for you are not mindful of the things of God, but the things of men." Then Jesus said to his disciples, "If anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me." Let's also read in the book of Luke chapter 9 from verse 21. And he strictly warned and commanded them to tell this to no one, saying, "The Son of Man must suffer many things and be rejected by the elders and the chief priests and scribes, and be killed and be raised the third day." Then he said to them all, "If anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me." Bwana asifiwe sana. These are the words of our Lord Jesus Christ, with a lot of emphasis mentioned across the Gospels, that if anyone desires to follow him, he must carry his cross. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I can see how you are beautifully dressed today in the Sunday morning, but did you carry your cross with you? Where is your cross? Msalaba wako uko wapi? Ama uliuacha nyumbani? Ama wengine mumebeba ile ya nyororo iko hapa kwa shingo. Ama wengine uko naye kwa kibeti ile ya kabao na unasema umebeba msalaba. Praise the name of the living God. Kama Yesu alisema tubebe msalaba na tubebe msalaba wetu kila siku, swali ni kwamba uko wapi msalaba wako siku ya leo? Msalaba wa Yesu ulikuwa mzito sana hivi kwamba ilibidi ndugu mmoja ambaye anaitwa Simon aweze kumsaidia kubeba, kwa sababu msalaba wake ulikuwa mzito sana. Bwana asifiwe sana. Na Yesu alisema wazi, ijapokuwa yeye ni Simba wa Yuda, ijapokuwa ako na uwezo wa kuambia Baba atume jeshi la malaika 20,000, akasema ijapokuwa niko na huo uwezo wa kuweza kuita jeshi likaweze kuzuilia nisiteswe na nisisulubishwe, siwezi kufanya hivyo, kwa sababu ninajua kwamba kuna haja ya mimi kuteseka, kuna haja ya mimi kwenda msalabani na kufa, kuna haja mimi niweze kubeba msalaba wangu. Alipowaambia wanafunzi wake ya kwamba imefika wakati lazima niweze kushikwa na nikaweze kuteswa na baadaye kusulubishwa, Peter alimchukua akamweka kando, akamwambia Yesu, mambo haya hayawezi kukupata wewe, afadhali tupigane vile tunavyoweza, lakini mambo kama haya yasikupate wewe. Wakati Yesu alipomsikiza Petero akamwambia, rudi nyuma yangu Shetani, ni kwa sababu wewe hauna mawazo ya Mungu, lakini uko na mawazo ya mwanadamu. Kwa hivyo Yesu alikuwa anasema ya kwamba ni vizuri niende niteswe na ni vizuri niende nisulubishwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu ni kama alikuwa ana emphasize ya kwamba kuna umuhimu hata wa wale watakaonifuata wadhamini kubeba msalaba wao.
na waweze kunifuata. Siku ya leo tunapoambiwa tuje kwa Yesu, njoo kwa Yesu atakupatia furaha. Njoo kwa Yesu atakupatia maisha mazuri. Njoo kwa Yesu atakufanyia hiki na kile. Lakini ni mara ngapi tumeambiwa njoo kwa Yesu na ubebe msalaba wako na ukaweze kumfuata? Praise the name of the living God. Hallelujah. Leo nimekuja nikutajie na nikufundishe sehemu muhimu sana ya wokovu wetu. Sehemu muhimu sana ya kumfuata Yesu Kristo. Na hiyo sehemu ukiacha hauwezi vaa taji. Hauwezi ona utukufu. Yesu alisema ya kwamba if you suffer together with me, then you share in my joy. Bwana asifiwe sana. You share in my glory. Praise the name of the living God. There is no glory without suffering. Jina la Bwana lipewe sifa. Where is your cross today? Sioni mikono yako ikitoa damu. Sioni majeraha katika mwili wako kwa sababu ya vile ambavyo umebeba msalaba. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapi msalaba wako? Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini pengine umebeba msalaba ni vile haujatambua msalaba wako uko wapi. Sijaona mtu akiinua mkono aniambie abie, "Apostle, I have my cross together with me." Kwa sababu my cross ni hii jamii yangu ambayo ninavumilia, sio kwa sababu inafanya kazi vizuri. Ninavumilia katika haya majeraha, ninavumilia katika haya maumivu ya jamii, lakini kwa sababu nampenda Yesu Kristo, lakini kwa sababu I see something greater than myself, I am patient. I am waiting upon the Lord patiently in this family, and my family is my cross. Praise the name of the living God. Pengine ungeniambia, "Apostle, haujui kuna watu ambao ninawapenda, ijapokuwa hawanipendi, nimeendelea kuwapenda, nimeendelea kuwafanyia mema. Hao ndio msalaba ambao nimebeba, sijaweza kuwageuka, kuwaonyesha mabaya, ijapokuwa kila wakati wananidhihaki." Wakati unaendelea kupenda mahali ambapo haustahili kupenda, huo ndio msalaba wako. Wakati unakaa katika jamii mahali ambapo lazima uvumilie mambo mengi kwa sababu ya Yesu Kristo, huo ndio msalaba wako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wapendwa, lazima tutambue msalaba wetu. Wakati uko na mtoto mlemavu, oh, na lazima umpende. Unajua ya kwamba huyu pengine hakuna mwingine ambaye angempenda, lakini Mungu alinipatia huyu mtoto, aliona mimi peke yangu ndiye ninayeweza kumpenda kwa sababu niko na upendo wa Mungu ndani yangu. Mungu akaniaminia huyu mtoto, ijapokuwa ninaumia ndani yangu nikiona shida ya huyu mtoto, nikiona pengine ulemavu wa huyu mtoto, lakini nimeendelea kumpenda huyu mtoto, ndiye msalaba wangu. Praise the name of the living God. Haleluya. Wapendwa, lazima tujue ya kwamba kuna majeraha ambayo tunatembea nayo, kuna maumivu ambayo tunatembea nayo kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya ufalme. You are not a Christian because of what works in your life. You are also a Christian because of what doesn't work, but you are there seeking the kingdom of God, waiting upon the Lord. Praise the name of the living God. We thank God for our glorious testimonies of what God has done. But you are not just a Christian because of what is working in your life. You are also a Christian because of what is not working in your life. Praise the name of the living God. Wengine msalaba wako ni ya kwamba uliokoka ukiwa msichana, ukiwa na miaka 8. Hey, hata unaweza kuwa umekuwa bikira, lakini sasa umegonga miaka 40 na bado haujaolewa. Unasema hii wokovu naye, wengine wamekudhihaki, wamekwambia afadhali ungemweka Yesu chini, ungekuwa umepata mtu wa kukuoa. Lakini unasema kwamba sitamweka Yesu chini, nitaendelea kusimamia jina la Bwana. Praise the name of the living God. Huo ndio msalaba wako. Wakati unatembea katika uaminifu na kuna mambo hayaendelei vizuri, kuna dhihaka, Kushoto, kulia, ambazo zinakuja kwako, lakini bado unaendelea kumsimamia Yesu. Huo ndio msalaba wako. Endelea kusimama katika jina la Yesu Kristo, because where there is a cross, there is a crown. Your crown is on the waiting. Continue waiting upon the Lord in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. You breathe in the inside. You hurt in the inside. Just because you are a believer. Just because you believe in something that is greater than you. Just you believe that God must be honored in all circumstances. You continue to suffer. That is your cross. And Jesus said, if you have to follow him, you have to carry your cross. Bwana asifiwe sana. Lazima ubebe msalaba wako. Petero akamwambia Yesu, hapana, wachana na mambo ya kuteseka, wachana na mambo ya msalaba. Yesu akamwambia Petero, shetani, rudi nyuma yangu, kwa sababu wewe ni adui kwa mawazo na makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu hayawezi kutimizwa na watu ambao hawako tayari kuubeba msalaba. Kama Yesu hangeteseka, tungekuwa wapi siku ya leo? Kama Yesu hangeubeba msalaba wake, ungekuwa wapi siku ya leo? Lakini kwa sababu aliteseka, kwa sababu alijeruhiwa, kwa sababu aliumizwa, siku ya leo nimeweza kupatikana. Praise the name of the living God. Na wewe unapobeba msalaba wako, siku moja ushuhuda wako utaleta wokovu kwa watu wengi. Wengi watalia machozi, wengi wataona uaminifu wa Bwana, wengi watauona ukuu wa Bwana utakaposimama na kushuhudia matendo yake katika maisha yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Have you carried your cross? Have you cut short your cross? Kama utafikiria kuokoka ni mambo yote kuwa sawa, kuwa mteremuko katika maisha yako, then you live a grumbling and complaining life when things are not going right in your life. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lazima tujue kwamba there are things that come on our way. They come to kill our flesh. Yanakuja katika maisha yetu, yanakuja kuua kile ambacho kiko katika miili yetu, ili tukaweze kujiachilia kwa Mungu akaweze kutawala katika maisha yetu. The Bible says, offer your body as a living sacrifice, which is your spiritual act of worship. Lazima utoe mwili wako kabisa uwe dhabihu iliyo hai. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Wewe siye Mkristo kwa sababu unakuja kanisani. Wewe siye Mkristo kwa sababu unabeba Biblia. Wewe ni Mkristo kwa sababu kuna msalaba umebeba. Kuna jambo ambalo unalolivumilia hata kama linakuumiza, hata kama linakujeruhi, hata kama linakusonga, unavumilia kwa sababu ya Kristo. It is the cross that makes you a Christian. Praise the name of the living God. It is that which you suffer in the name of the Lord that makes you a Christian. Praise the name of the living God. Unakubali kuteseka kwa sababu wewe ni Mkristo. Yesu alisema wakati watu watatemea mate, wataje majina yenu kama majina maovu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wawatese, wawafanyie mambo ya kila aina. Yesu akasema siku hiyo furahini, kwa sababu mumefanyiwa haya yote kwa ajili yangu. Biblia inasema whatever you suffer in the name of the Lord, rejoice, because great is your reward in the kingdom of God. Praise the name of the living God. Can you locate your cross today? Praise the name of the living God. Can you locate your suffering because of the name of the Lord? Can you locate your perseverance because of the love that you have for God? Can you see that which you have gone through in your life because you believe there is something greater than you that God wants to produce in your life, even through your suffering? Bwana asifiwe sana. That is when we know that we carry the cross.
Bwana asifiwe sana. Unasema sitaachilia wokovu wangu hata kama haya yote yamenipata, hapa sitaondoka, kwa sababu nimejua kwamba mimi sio tu Mkristo kwa sababu ya mambo yanayoendelea vizuri. Mimi ni Mkristo kwa sababu ninabeba msalaba. Naweza kubeba uchungu, naweza kubeba maumivu, naweza kubeba ukali, naweza kubeba uzito kwa sababu ya jina la Bwana. Praise the name of the living God. Injili ya msalaba imesahaulika. Praise the name of the living God. Hallelujah. Paul anasema wengine miungu yao ni tumbo zao. Wao ni maadui wa msalaba. Do you know today in the church we have so many enemies of the cross. They don't want to suffer anything. They don't want to sacrifice anything in the name of the Lord. They don't want any pain in their life because of the Lord. Wanataka mambo yote yawe nyororo. Wanataka mambo yote yawe mteremko kwa sababu wameokoka. Paul anawaita maadui wa msalaba. Hawataki shida yeyote. Hawataki mapito ya uchungu katika maisha yao. Praise the name of the living God. Yakija wananungunika, yakija wanalalamika, wanasema kwa nini Mungu umeniwacha? Biblia inasema ya kwamba yule atakaye kupoteza maisha yake atayapoteza, yule atakayeyapoteza atayapata. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, katika uokovu kuna mahali pa kupoteza maisha yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unakaa ni kama mtu ambaye ni mjinga. Mambo yale ungetamani, ha? Mambo yale watu wengine wote wanakimbizana nayo, unakaa tu kama mjinga, haukimbizani nayo, watu hawakuelewi unapenda nini na ni nini ambacho haupendi. Jina la Bwana lipewe sifa. Usitafute watu wote wakuelewe. One of the greatest enemies to your destiny is people. Watu ni hatari sana kwa hatima yako. Wakati unatafuta kila mtu akuelewe katika maisha yako, uko katika hatari. Yesu hakutafuta Petro amwelewe, alimwambia rudi nyuma yangu shetani. Praise the name of the living God. Mawazo ulio nayo sio mawazo ya kiungu. Watu ni hatari kubwa kuliko mambo mengine yote. Na ndiposa Abraham wakati alitengana na Lutu, wakati hiyo ndio Mungu alimwambia fungua macho yako, nchi utakayoiona nitakupatia iwe urithi wako. There is a place of separation. Praise the name of the living God. You are separated with friends. You are separated with the members of your family. You feel forsaken in the mighty name of Jesus. But let me tell you, that time of separation is a time of your greatness. Praise the name of the living God. Hallelujah. Show me your sacrifices and I'll show you a successful person. Praise the name of the living God. Ukitafuta kila mtu akuelewe. Jina Bwana ipewe sifa. Ukitafuta kila mtu akuelewe, kwa nini unavumilia hii? Kwa nini unakalia msumari huu na unaona ni msumari umekalia? Kwani wewe ni mjinga namna gani? Kwa nini hauwezi kuondoka hapa? Kwa nini hauwezi kuachilia? Praise the name of the living God. Ukitafuta kila mtu akuelewe, ukichukua mawaidha ya kila mtu, hautawahi kuingia kwa hatima yako, kwa sababu watu wengi hawaamini katika injili ya msalaba. Praise the name of the living God. Lakini kunao wachache, hata kama hawajui kabisa kile kinaendelea katika maisha yao, Roho wa Mungu anawafariji, anawaambia endelea, vumilia, shikilia, usiondoke, kuna tumaini, utafika, utaingia. Praise the name of the living God. Hata wakati hawaelewi, wanasikia ya kwamba Roho wa Mungu anawapa amani, anawapa faraja ya kwamba it is well because he lives, you face your tomorrow in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. You have to carry your cross. Praise the name of the living God.
Kuna sauti nyingi zitakuja zikwambie, wachilia, wachana na hii wokovu, wachana na huu mwito, wachana na hii jamii. Utateswa mpaka lini? Utavumilia mpaka lini? Wachana na huu wokovu. Si kuna watu wengi wanakuuliza ambao hawajaokoka. Si unaweza olewa ukahubiria mtu baadaye na mrudi kanisani kama mmeokoka. Praise the name of the living God. There are so many voices. It's not only the voice of Peter. Today we have so many voices that are going to speak to you and telling you, you don't have to suffer in the name of the Lord. Praise the name of the living God. If they are mistreating you, you can quit and go. Why should you be mistreated? Bwana asifiwe sana. But as long as you believe in what you are doing and you believe it is God who sent you there, be patient. That is your cross. Endelea kukaa hapo. Endelea kuvumilia. Utakapokuwa unavumilia, wakati walimsulubisha Yesu, wakati alikufa, wakati alilia Eloi Eloi, baadaye walisema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Baada ya wewe kubeba msalaba yako wako, baada ya wao kukufinyilia, baada ya wao kukutesa, baada ya wao kukutukana, baada ya wao kukukataa, siku moja watasema na huyu alikuwa mwana wa Mungu. Hey, huku ndio kuokoka. Ha, na kweli anaogopa Mungu. Angalia vile amevumilia, angalia vile ameteseka. Hey, huyu alikuwa mwana wa Mungu. Na wakati huo taji yako itakuja. Unajua kuna wakati tunafikiria kwa sababu nimeokoka na ninafunga na ninaomba, mahali hapa pataendelea nywee vizuri. Lakini haujui mahali hapo ndio msalaba wako uko. Praise the name of the living God. When you think things are going to work for you, they work against you. Because that is where your cross is. Your cross is your calling. When your calling is not bearing fruit, because people will be attracted by the glory in your calling. But before you get there, you'll be despised. Praise the name of the living God. When you are working out, when you are fanning your gift into flame, utaulizwa maswali mengi. Utabeba Biblia watu wakuulize maswali mengi. Endelea kubeba msalaba wako. Bwana asifiwe sana. Don't give up. Don't quit. Don't surrender. Msalaba wako inaweza kuwa ni wewe peke yako umeokoka katika hiyo jamii. Na pengine wakati hata umeokoka, umejazwa na Roho, hata unaonyeshwa mambo ya jamii, lakini ni wewe tu, hauwezi kujinunulia chakula, hauwezi kujilipia nyumba. Wanashindwa huu wokovu, huu Mungu wako unatuambia Mungu mkubwa, kwa nini hawezi kukusaidia? Wewe peke yako ndio umeokoka na ndio unaomba pesa ya school fees. Wewe peke yako ndio umeokoka na wewe peke yako ndio hujajenga nyumba hapa. Wanakushangaa, wanakudhihaki. Nimekuja nikwambia kwamba katika hiyo jamii endelea kubeba msalaba wako. Siku moja utavalishwa taji na watasema huyu ndiye alituletea wokovu, huyu ndiye alileta ukombozi katika hii jamii, huyu ndiye alileta uponyaji. Endelea kubeba msalaba wako, endelea kuvumilia, usimkane Yesu Kristo. Wakati mwingine utapigwa hata vita vya mwili, kwa sababu ni wewe umekataa kwenda ile dini. Kila mtu anaenda ile dini ya baba, ile dini hata ya babu, kwa sababu umeiwacha. Wanasema sasa wewe ndio umepotoka. Kwa nini? Ha? Kwa nini unaleta aibu katika nyumba hii? Unaenda hiyo makanisa ya kupiga kelele. Praise the name of the living God. Kwa nini unaleta aibu katika nyumba hii? Haujui ulibatiziwa wapi. Bwana asifiwe sana. Lazima ubebe msalaba wako. Unaweza kupigwa hata vita vya mwili. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umekataana na dini ya baba, umekataana na dini ya jamii yenu, na umeanza kushika makanisa mengine ambayo hayaeleweki, makanisa ambayo yalikuja juzi juzi ndio umeanza kwenda. Haujui hili kanisa letu ndio hata babu yako ndio walijenga.
Alafu naanza kwenda makanisa mengine yalikuja juzi juzi. Unaweza kudhihakiwa. Huo ndio msalaba wako. Utasikia kuumia, utasikia kujeruhiwa, wataongea vibaya hata juu ya mchungaji wako, wataongea vibaya juu ya kanisa lako. Utajaribu kumwambia haujui, wao ni watumishi wa Mungu, hawajui hayo. Itakuumiza, itakujeruhi, lakini beba msalaba wako. Praise the name of the living God. Saa zingine ni wewe peke yako umefunga, wale wengine hawajui fasting ni nini. Wanakula vinono hapo, wanacheka, wanafurahia, wanakuita, wanakuchekelea, wanakwambia angalia vile mifupa inatokea hapa, na unasema hii ndiyo kuokoka. Hii makanisa mlienda itawaua. Praise the name of the living God. Lakini wewe unajua ya kwamba ni neno la Mungu ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Utasimama na neno, utaendelea kutafuta Bwana wakati wamechinja na ni siku ya kufunga, utaendelea kuwapikia, lakini hauwezi kuonja kwa sababu huo ndio msalaba wako. Unawapikia, unawapelekea mezani, unawaambia kula, mimi niko sawa sawa. That is your cross. Carry your cross. When they speak evil about you, about your church, about your faith, that is your cross. Praise the name of the living God. Wakati unafanya kazi mahali kila mtu amecompromise. Oh my God, have mercy. Oh, shatarabaganda bakata bazaya. Unafanya kazi mahali kila mtu amekubaliana, kila mtu ako na mpango wa kando, kila msichana amekubaliana, kila kijana amekubaliana. Ni wewe tu uko pale, wanakuangalia, wanakucheka. Ukitoka hivi at your back, praise the name of the living God. They laugh, and they speak things against you, against your beliefs, against your God. Praise the name of the living God. Against your values. Unashindwa niwache kazi hapa ama niendelee kufanya kazi. Kaa hapo hapo, beba msalaba wako. Wacha waendelee kukuchekelea, wacha waendelee kukudhihaki. Hey, saa zingine utaenda kulilia kwa choo, lakini usitoroke. Mwambie Bwana, I am hurting, I am bleeding, I am suffering, but Lord, this is my cross. Give me more grace. I will stand for your name. Hey, I'm not going to run away from them, because I know and I know that my values are the true values. You have to carry your cross. Receive the grace today. Yes, I declare more grace. I know your crown is coming. Hey, I know you are going to share in the glory of God. But carry your cross. Carry your cross. I know you are bleeding in the inside. I know you are suffering. I know you are crushed in the inside. I know even when you came to the church today, you had to pick your broken pieces. But thank God you are here today. Receive the grace to carry your cross in the name of Jesus. Kuna furaha gani mpendwa ukiwa na cheo na unajua ya kwamba ulimsaliti Yesu Kristo? Kuna haja gani uwe na madaraka na unajua ya kwamba ulitupa msalaba wako? Praise the name of the living God. Hakuna haja. Wacha nikose promotion, wacha nikose mshahara mkubwa, lakini niendelee kubeba msalaba wangu. Praise the name of the living God. Receive the grace of God that you may carry your cross to the end in the name of Jesus. Beba huo msalaba. Hizo hali za kuogofya katika maisha yako zitaleta utukufu baadaye, zitafanya Mungu aje na akuinue katika wakati wake. Morning may endure for a night, but joy, joy, Joy comes in the morning. Praise the name of the living God. Today I pray for more grace for those who are carrying and they are determined to carry their cross.
Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you.
All the days of my life, I want to gaze upon your beauty.